Ni wakati mwingine tena, mpenzi mtazamaji, tumeweza kukutana katika kipengele hiki cha Star of the Day. Hiki ni kipengele ambacho tunaweza kukupa nafasi ya kuweza kumfanya msanii aweze kujielezea kwa kirefu zaidi na kuweza kumfahamu kwa undani kabisa kwamba yeye anafanya nini. Siku leo katika kipengele hiki cha Star of the Day nipo na msanii ambaye yeye anafanya sanaa ya uimbaji. Tutaweza kusikia mengi kutoka kwake. Kwa ufupi tu, yeye bwana jina lake anamalizia kwa jina la Mabusiness. Na imani mpenzi mtazamaji utakuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua huyu Mabusiness ni nani. Utamfahamu na kumwona. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Consolata Florence katika kukupa mengi yanayoendelea katika kipengele hiki cha Star of the Day.
Yeah, jina langu naitwa Sajo Mabusiness. Nafanya mziki ya Bongo Flava wenye ladha fulani tofauti tu na mziki ambayo wenzangu wengi wanafanya.
Yep, kama ulivyoweza kumsikia huyo ndo Sajo Business. Ila kabla tujaendelea, nataka kufahamu kwa nini Sajo? Ukiacha na Mabusiness, kwa nini Sajo?
Yeah, Sajo ni jina ambalo limetokana na jina Lusajo. Nadhani Wanyakyusa wengi wanajua hiyo ni short name ya Lusajo, wengi wanapenda kutumia Sajo. Ili mimi kuongeza kitu sasa kutengeneza maana nikaweka Sajo Mabusiness.
Ehe, na kwa nini umeweka Sajo Mabusiness? Kwa nini Mabusiness?
Yeah, mziki sasa hivi tunafanya mziki ni biashara. Kwa hiyo naitumia talenti yangu kama sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo ninapomaanisha ma business, it means music for life, music for business.
Okay, na imani tumeweza kumsikia na ameweza kujitambulisha kabisa kama yeye ni Mnyakyusa. Ya, nampa tena nafasi nyingine ili kwa wale Wanyakyusa waweze kupata salamu ya kwao, then tuweze kuendelea na mambo yetu katika kipengele hiki cha Star of the Day. Salamu kidogo kwa Wanyakyusa.
Au takukaja.
Ndio umemaliza hapo?
Nimemaliza.
Na mimi nipe kidogo.
Na wewe nikupe kidogo. Ugonea?
Ndaga. Okay, na imani nimechanganya.
Ah, kila tumaini wamekuelewa. Ah, wale wenyewe washakuelewa, haina shida.
Okay. Sajo, kwa nini umeamua kufanya sanaa ya uimbaji?
Naam. Kwanza ni kitu ambacho kinaniforce kwa sababu tangu nilivyokuwa mdogo, before sijajua kama mimi ni mwanamuziki, mamangu aliniambia wewe ni mwanamuziki. Kwa ina maana hicho kitu kiko kwenye damu yangu, maana nimekuwa nacho, ni deni ambalo linanidai kutoka nje watu wajue nini kilichopo kwenye moyo wangu.
Okay.
Yes.
Na kwa ufupi tu kabla tujaendelea, maana naona kwa kweli umeanzia mbali, ungeweza kutuambia kwamba mziki ni nini, ili hata wapenzi watazamaji ambao wanaotizama kipindi hiki cha Art and Talent Show kupitia kipengele hiki cha Star of the Day waweze kujifunza na wajue mziki ni nini.
Okay, unajua tuna entertain au tuna vitu vingi sana vinavyotengeneza kitu kinaitwa burudani.
Yeah.
Kwa hiyo tunapozungumzia mziki, unajua mziki una kitu, lazima uwe na kitu ndani yake. Yaani kama kitu ambacho hakimpi mtu feeling fulani au akimtengenezei kitu fulani ambacho mtu anakihitaji kutoka kwenye ile sound ambayo anaisikia, basi mimi naamini hauwezi kuwa mziki. Mziki lazima uwe na voice nzuri, vocal tunazungumzia sound, kisha mix hivi vitu tunatengeneza kitu fulani kizuri, tunatengeneza mziki.
Yeah. Oh, wow. Okay, I serious amazing. Sajo, nimependa jinsi unavyoongea. Serious, you got a swagger. Una swagger, nimependa.
Thank you.
Naona mambo nini macheni macheni nini saa nini mambo fulani.
Kawaida.
Una shine.
Kinyamwe.
Nipe tano bwana.
Oh.
Safi. Ya, msanii ndo anatakiwa awe kama hivyo. Msanii lazima ajitambue na msanii lazima awe na confidence kama jinsi ulivyoweza kumuona Sajo na mambo yake ambayo anaendelea. Yeye ndo Mr. Mabusiness, anafanya mambo ya mabusiness. Tutaweza kusikia mengi zaidi. Hapa ndo mwanzo tu. Ya, Sajo, umeshawahi kufanya show yoyote hiyo mpaka umeweza kufikia hapa?
Yapo, nimefanya show nyingi. Kwa hasa hasa nikizungumza mikoani nimefanya show nyingi, ina maana mpaka nimefikia hii kufika kufanya video kubwa ambayo inakwenda kuintroduce, nafikiri ni baada ya kuwa na capital fulani, kwa sababu kama una capital huwezi kufanya. Kwa hiyo video ambayo nimefanya kutokana na faida ambazo nimezipata kwenye muziki.
Wow! Ha! Kumbe Sajo Mabusiness yeye ameshafanya video yake. Silas, wewe ni mtu mkubwa bwana. Ha? Video yako umeifanya, ulifanya fanya kivipi yani? Hebu tupe dondoo. Na video yako inaitwaje na husu nini?
Nyimbo yangu inaitwa Umenidhibiti. Umenidhibiti, najua ukizungumzia neno tu umenidhibiti ni neno ambalo huwezi kulipata kwenye nyimbo ya mtu yoyote yule. Umenidhibiti ni maneno ambayo yanatumika kila siku.
Yeah.
Mpenzi wangu kanidhibiti, yani ile kanishika kweli kweli ile. Umeona? Kwa hiyo ninapozungumzia umenidhibiti ni kitu fulani ambacho kiko katika mapenzi ya kila siku. Umeona?
Na nyimbo hii nimeifanyia kwa Mr. T-Touch na video amefanya Pablo. Nadhani ni production kubwa, wafuatiliaji wa muziki wanazijua production hizi.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Yes, ndivyo namaanisha.
Hongera sana.
Okay, asante.
Umepiga hatua, unajua kwa msanii ambaye anaanza kwa kuvuka stage kama hiyo, kwa kweli amefika mbali sana.
Yeah. Yeah, asante.
Okay, ya, na tukija katika upande mwingine, tukiachana na swala zima la video, kwenye video yake ya Sajo Mabuznes tutarudi na tutaizungumzia zaidi na tutajua vitu vingi ambavyo vinavyoonekana katika video yake na mengi aloweza kuyazungumzia mule katika video yake. Ila kwa sasa tuweze kupata maelezo kidogo kutoka kwake ili tuweze kufahamu kiundani yeye anafanya nini. Ya, ukiachana na mziki ni kitu gani kingine ambacho wewe unafanya?
Nitarudi tena kwenye mabusiness. Naam, ni nje ya mabusiness kuna biashara.
Yeah.
Biashara kwa sababu mi siwezi kuwekeza tu nguvu kubwa kwenye muziki kwa sababu hatujui leo na kesho kuna nini. Ndio tunatengeneza income kupitia muziki, lakini pia lazima kuna vitu fulani nafanya out of music, nafanya biashara. Yeah.
Swali la kizushi, una mpenzi?
Ni vigumu kulizungumzia hilo sasa hivi.
Kwa nini bwana? Sema eh?
Mapenzi yapo yanaishi. Kwa hiyo kama ni mwanaume ni, lakini niko siko ndio nipo.
Sitaki nikuhoji sana kwa maana hata wapenzi watazamaji wameweza kupata jibu lako kwa maana liko wazi, lakini mimi kama limenificha hivi. Yeah.
Hujanielewa.
Nimekuelewa, nitafanya.
Basi ningekutangaza wewe.
Okay.
Mi naomba mtazamaji ujue basi huyo ni wifi yenu kuanzia leo.
Okay.
Yeah.
Ni fursa, unajua kila mtu anaitaka, unajua. Yeah, ninajua nilikuwa nashindwa tu kukuambia. Okay, yeah. So Sajo Mabuznes, tukiachana na kitu hilo swala la huko, maana unataka kunipeleka mbali, tutafutana inbox, unajua ya.
Yeah.
Tukija sasa katika video yako hii ambayo wewe uliyeshuti, kwenye video yako inavyoonekana kuna vitu vingi sana ambavyo umevitumia, hususan utamaduni wa Kiafrika.
Aha. Yep. Yep, yep.
Ya, umetumia mavazi yale ya kanga. Lakini kuna kitu kimoja mimi nashindwa kuelewa. Unajua ndio wasanii wameambiwa kwenye nyimbo zao wanazoziimba, especially watu wa Tanzania, watu wa Afrika, kwamba waonyeshe tamaduni zao.
Yep, yep.
Lakini sasa yale mavazi ya kanga utakuta mtu ili mradi tu ka mix kanga, ila utakuta anabandika tu kama mwanamke anamficha tu hizi chuchu, umeona? Alafu kisketi kinakuwa kifupi. Kwa hiyo unataka kuniambia mnapofanya vile tunadumisha tamaduni zetu za Afrika au tunazidi kuiga lugha za tunazidi kuiga tamaduni za kigeni alafu tunazigeuza zinakuwa sasa ndo za Kiafrika? Wewe katika swala zima lile la upande wa mavazi unalichukuliaje kwako? Na wewe katika video yako umefanya vile, ilikuwaje?
Okay. Nikizungumzia Umenidhibiti, ile nyimbo ndani yake kuna vitu fulani kama marimba, kuna vitu fulani kama chakacha. Kwa ina maana kuna vitu vya asili vilinitaka kwenye video yangu, hata kama kuna wahusika basi lazima wavae uasili. Ukimwangalia video queen amevaa kiasili. Tulishindwa tu kuvalisha ile nani, zile wenzetu wanavalisha vidude fulani afu vinakuwa vina kamba, ya shanga zimechanua chanua.
Wacha.
La sasa badala ile tukadesign kitu fulani kama kanga. Umeona? Na maana kanga, mwanamke wa Kiafrika akishavaa kanga kwanza inamaanisha kitu fulani cha Kiafrika.
Yani.
Umeona? Kwa sababu mimi sidhani kama wenzetu wazungu wanapenda sana kutumia vitu hivyo, kanga na nini. Nao wakiona hivyo wanachukulia kama kitu fulani hivi cha utalii, yani kuona mwanamke akiwa amevaa vile.
Sasa kama ni kanga, kwa nini usingemfunga ile kanga kama anavyofunga mama Afrika, anafunga kanga hapa juu na huku chini? Kwa nini usingemfunga vile? Umeamua kumfunga design ile, yani it's like nashindwa kuelezea.
Kama kisketi fulani hivi.
Yeah. Kwa nini umefanya vile?
Ya ile ilikuwa ni simple ya nani, kwa sababu wengi wasanii washatumia ile, wanaweka ya vile michanuo.
Bwana, ma business najua anaficha. Sema tu hiyo ni kwa sababu ya ma business, au sio? Yeah, unajua wewe kwako umeshasema mziki ni business. Kwa hiyo uliamua kufanya vile kama business, ni biashara.
Yeah. Kudesign kitu tofauti, yani kutengeneza kitu fulani ambacho watu hawajawahi kuona.
Okay, na tukija katika nyimbo yako umemzungumzia mwanamke na umemzungumzia jinsi yeye kwamba amekudhibiti.
Yeah.
Lakini kwenye nyimbo yako tumeona kwamba dancing ni nyingi sana kuliko matendo. Unajua nyimbo zetu hizi hata mabubu, watu wasiosikia uwaga wanaziangalia ili mradi tu waone watu. Sasa je, kwa watu kama wale wanapataje ujumbe endapo kama unaweka sana dancing kuliko matendo?
Okay. Ukiisikiliza Umenidhibiti inataka dancing, umeona? Alafu Umenidhibiti ukifuatilia Vizuri utagundua japo vitendo hatujaweka vingi lakini vimeleta maana. Kuna sehemu nilikuwa nambembeleza ule mwanamke, alafu ananipush. Umeona? Ananipush it means yote ya he.
Ya, kile kipande nakikumbuka.
Ina maana kwamba ni mwanamke ambaye mimi nampenda lakini haeleweki. Yes, no, yani ananizingua. Umeona? Umenidhibiti sasa akanishika alafu anakuwa si elewi nini anataka.
Na hiyo nyimbo mpaka umeitunga inamaanisha bebi wako nini anakufanyia hivyo mpaka mama. Unajua siku hizi mtu kitu kinachomtokea ndo anachoamua kukitoa katika hadhira ya watu. Je, kwa upande wako ilikuwaje mpaka ukaamua kutunga nyimbo ya design kama hiyo?
Okay, sasa hivi mapenzi yanasumbua. Yaani angalia nyimbo nyingi, angalia ujumbe mwingi kwenye magazeti, angalia sehemu nyingi. Utagundua kitu kikubwa kwamba mapenzi ya sasa hivi yanasumbua. Kwa hiyo hatuwezi tu nikaimba tu ananipenda, ananijali, nampenda wakati kuna matatizo kwenye mapenzi.
Yeah.
Lazima nizungumzie mapenzi na matatizo pia, kwa sababu ninachokiimba ni kitu ambacho hata wewe kinakuhusu. Hata yule mtazamaji anayetazama kinamuhusu hicho kitu.
Ah, kumbe mpaka na mtazamaji.
Mpaka yeye kinamuhusu.
Okay, nashukuru kwa kuweza kutuunganisha na mtazamaji, maana nilijua labda msala kwangu peke yangu. Okay. Tukija katika upande mzima wa mafanikio, hii mpaka hii video umeifanya imekupa mafanikio gani, ama ni kitu gani ambacho ukikaa unasema ya nimekipata kwa kupitia kitu fulani?
Okay, Umenidhibiti imenifikisha mbali. Naweza nikasema ukiangalia kwa mfano kwenye akaunti yangu ya YouTube ukiandika Sajo Mabuznes Umenidhibiti na nyimbo mbili tatu ambazo nishai kufanya before, utagundua kitu kikubwa. Kwanza kuanzia viewers, watu walioangalia ile video ni wengi sana.
Yeah.
Umeona? Pia hii nyimbo imeniunganisha na social network saa nyingi, pia imeniunganisha na watu wengi ambao wameiona video yangu kusema nzuri. Kwa hiyo ina mafanikio makubwa sana na yategemea zaidi ya hapa nilipo.
Yeah, mimi mwenyewe ni mmoja kati ya viewers ambao wameweza kuingia YouTube na kuangalia video yako.
Okay, asante.
Ya mpenzi mtazamaji, kama tunavyoendelea katika kipindi chetu cha Art and Talent Show, upo na mimi mtangazaji wako Consolata Florence, na kama nilivyokuambia mara kwanza, leo niko na msanii wa nyimbo, yeye anafanya music ambaye anajulikana kwa jina la Sajo Mabuznes. Yep, Sajo.
Naam.
Tukiachana na hilo swala la video, tukija katika upande wako wewe binafsi.
Yeah.
Ya, unajua mpaka msanii uwe mkubwa watu wakufahamu lazima ujitangaze. Ya, sasa wewe ni njia gani ambazo unazozitumia kujitangaza ili mradi watu waweze kukufahamu na kujua kwamba unafanya kitu fulani?
Okay, cha kwanza ningependa kushukuru watu wa media. Umeona, kuanzia radio na TV kama hivi ambavyo kwenu napenda kuwashukuru kwa sababu bila nyinyi watangazaji wengine na mashabiki wengine wa muziki wasingeweza kunijua. Kwa hiyo njia ambazo natumia kubwa ni vyombo vya habari. Umeona, kwa pia vyombo vya habari kuna social networks sasa hivi watu wanatumia Facebook, Instagram.
Okay.
Hata ukiingia Facebook andika Sajo Mabuznes unanipata. Ukiingia Instagram unanipata kwa jina hilo hilo. Umeona? Kwa ina maana hizo ndo njia ambazo nazitumia kutangaza mziki wangu.
Okay.
Yeah.
Sawa, safi kabisa. Na imani umeweza kusikia mambo mawili matatu kutoka kwa Sajo. Je, Sajo, endapo kama ikitokea mtu anahitaji kufanya collab na wewe au anahitaji kufanya mziki, kwa mfano kama mimi nahitaji kukushirikisha katika mziki wangu. Unajua mimi mwimbaji mziki.
Yeah, okay.
Ya, anahitaji kukushirikisha katika mziki wangu. Je, ni vigezo gani ambavyo wewe kwako unavizingatia, au labda mtu ambaye anataka kuja kukufuata avifate vile vigezo mpaka aweze kuja kukupata wewe?
Okay, unajua tunafanya mziki wa ushindani sasa hivi tofauti na zamani. Zamani mtu ulikuwa unaweza kumuita mtu ukakae naye chini ukafanya naye collab, haijalishi ni studio gani na production gani ya video inafanya. Ila sasa hivi tuna vitu vya msingi. Kwanza, licha ya malipo yangu ambayo utanipa, nitakupa sheria zangu ambazo mimi nazizingatia. Ndio. Hizi nikafanya tu collab yani hivi, yani vyovyote vile hapana. Kwanza uwe na uwezo wa kurekodi nyimbo studio nzuri. Studio nzuri simaanishi kwamba kubwa au ndogo, yenye sound nzuri. Kitu cha pili namaanisha kwamba tuweze kufanya production ya video kwenye production kubwa au hata kama sio kubwa basi nzuri. Sasa unanipata vizuri?
Nakupata vizuri kabisa.
Ehe. Pia kitu kingine naangalia hata uwezo wako msanii wa kuimba. Umeona? Kwa kama uko vizuri, free, haijalishi wewe ni nani, sio mpaka uwe labda Mondi au nani. Mtu yoyote ambaye uko vizuri, basi tutafanya collab, tunafanya nyimbo nzuri.
Mimi kwa upande wangu bwana, wapenzi watazamaji, kama nilivyosema na nyimbo yangu nilikuwa nataka Sajo Mabuznes nifanye naye collab, ila nimeona vigezo vyake vimenishinda mpaka naanza kusweat.
Ya, hilo na imani kwa wapenzi watazamaji ambao wanapenda kazi nzuri, wanapenda vitu vizuri, na imani watakutafuta na watafanya business na wewe kama jinsi ulivyo unavyojiita Sajo Mabuznes, nao watakuwa ni watu wa mabusiness kama jinsi ulivyo.
Yeah.
Kwa kumalizia tu, mtu ambaye kama akiwa anahitaji mawasiliano na wewe, akiwa anahitaji kukutafuta, je, akutafute kwa nyenzo gani ili mradi aweze kukupata na kufanya mabusiness yayo na wewe?
Okay, asante, nashukuru. Nilikwisha kusema ningerudia tena, ningependa kurudia tena kwamba napatikana sana kupitia social network. Sajo Mabuznes Facebook, Sajo Mabuznes Instagram. Ukiingia humo utanipata. Pia ningewapa na namba yangu kwa sababu nilikuwa nategemea, je, nimefanya mziki muda mrefu peke yangu. Kwa nilikuwa nataka sasa kwa standard hii ningehitaji na manager pia wa kuweza kufanya naye kazi, kuniongoza hatua moja ama nyingine, kwa sababu ukifanya mziki ukiwa peke yako kuna utofauti mkubwa ukiongeza na issue ya management. Kwa ina maana mimi naweza nikatoa namba zangu za simu ni 06.
Sorry. Jamani, hizo namba ni za biashara. Sio mnachukua namba afu unanitafuta kwa ajili ya vitu vingine sitaki.
Right, uko sahihi sana.
Twende kazi.
Ni 0654 00 400 6 mwisho. Narudia kama hujanisikia mtazamaji. Ni 0654 00 400 6. Nafikiri hata kichwani nishakukata.
Okay, kwa wale ambao hamjasoma Kayumba kama mimi nitawaambia ni 0654004006. Narudia tena 0654004006. Kwa wale ambao wamesoma English medium ni 0654004006. Na imani imenipata, sitaki tena kurudia tena maana hii lugha kidogo ilikuwa inachanganya.
Shida.
Yeah, so ya mpenzi mtazamaji, kama jinsi ilivyo na mambo unavyozidi kuyaona katika kipengele hiki cha Star of the Day, mambo yanazidi kuwa bam to bam, mambo yanazidi kuwa moto moto. Najua hapa kabla sijataka kusonga mbele na kitu kingine chochote, nataka niweze kumrushia mpira bwana Sajo Mabuznes ili tuweze kusikia sauti yake kidogo, aweze kutuimbia na kutupa raha nzuri, ili na mimi niweze kujifeel kidogo, naweza labda nikaongezeka nikapata swali lingine la kuweza kukuuliza. Yeah. So Sajo, napenda uchukue fursa hii uweze kutuimbia, utupe kitu chako kidogo. Inawezekana ikawa ni hii video yako ambayo ulioifanya au ukatupa kitu kingine kipya tukaona ladha tofauti zaidi.
Yeah. Okay. Tapa ladha nyingine. Kusahau tena siwezi, homa ya mapenzi. Kusahau tena siwezi, homa ya mapenzi. Nishafutwa tena machozi, moyoni sina hata majonzi. Kama majeraha. Nishafutwa tena machozi, moyoni sina hata majonzi. Kama majeraha. Hivyo tunatosha.
Wow, wow. Angalia watu wanasema eti uendelee jamani. Ha?
Natosha.
Amna, mpaka hapa inatosha. Hata mwenyewe nimeona inatosha, ila bado kidogo na mimi nataka uendelee jamani. Yeah. Ndiyo mpenzi mtazamaji, huyo ndo Sajo Mabuznes na imani umeweza kusikia, hiyo ndo sauti yake. Lakini kwa jinsi alivyoweza kuimba nimeweza kupata kitu kingine, nimeweza kupata swali lingine kwa kweli. Wewe amini. Umeshawahi kufanya rap? Amini una rap?
Rap sijawahi kufanya.
Serious?
Na serious.
Kweli?
Na hapana, yani tangu mdogo ni sijawahi yani muziki wa rap haujawahi kuinspire. Sijui kwa nini, lakini naupenda kusikia wenzangu wakiwa wanafanya, lakini mimi kujaribu kufanya sijawahi. Labda next time nategemea kupiga singeli.
Okay, na tukija katika upande mzima wa role models, katika upande wa music, wewe role model wako ni nani ambaye akiimba unahisi kwamba hata ulivyoingia katika muziki unatamani kufikia kama yule?
Kuna kitu fulani huwa kinaniumiza sana moyoni mwangu, alafu nikifikiria huwa natamani kulia. Juu kwa nini? Kuna mtu alikuwa ananiinspire sana kwenye muziki. Sana, alafu ila basi tumwachie Mungu. Somebody anaitwa Kiuchila.
Oh my God. Lakini Kichina bado ni msanii.
Subiri, utaniambia kwa nini? Najua hilo swali wengi utaniuliza kwa nini anasema kuna vitu tulikuwa navyo na Kiuchila before wasanii wote walioko nao. Kuna kitu tulikuwa nacho kikubwa sana kwa Kiuchila. Kwa hiyo hata kama brother Kiuchila unanisikia, kuna kitu nataka kirudishe. Enzi za uhali gani Tanita? Kuna vitu fulani hivi nataka Kiuchila nirudishie, yani namdai. Umeona? Kwa sababu ni msanii ambaye napenda sana jinsi anavyofanya na kuna vitu ananivutia mpaka kesho.
Safi.
Yeah.
Okay. Ni kwa mara ya kwanza kabisa msanii ambaye yeye anachipukia katika upande huu wa music ameweza kutoa ushauri mzuri sana kwa msanii mkubwa ambaye anajulikana na anafahamika kwa jina la Q Chillah. Na imani kabisa ujumbe wako utaweza kuupata, kwa maana Sajo ameona kitu kutoka kwako, lakini kwa sasa hivi amekiona kile kitu kimekuwa kiko mute. I mean umekipoteza. So alikuwa anakushauri kwamba ukirudishe ili mradi hata yeye nafsi yake iweze kusuwajika na kurizika na yeye aweze kusonga mbele katika swala zima la muziki.
Ilizike, ilizike, ilizike na
Kwa hiyo kama asipokirudisha maanisha wewe huwezi kuendelea.
Takuwa na feel pain every day.
Okay, tukija katika upande wa mtaani, unapokaa mtaani kwenu, watu ambao unaoishi nao wanakuzungumziaje kuhusiana na hili swala la muziki ambao wewe unafanya?
Au unajua siku zote mtu ambaye ulikuwa naye anasema nabii, kuna kitu fulani kinakuwa ni challenge kwao.
Yeah.
Lakini wanaonijua nashukuru wanazipokea vizuri kazi zangu na wanazipenda kazi zangu. Unajua inakuwa ile unajisikia vizuri unapopita, unakuta unapita mtaani unasikia nyimbo zako zinapigwa tofauti na watu wengine, hata kama anakufahamu hawezi akapiga nyimbo yako. Unaona, huyu mimi sinamjua tu mtoto wa nyumbani, yani atapita hapa sasa hivi, subiri, yani sasa hivi anapita.
Kweli.
Kwa ile inakuwa ni challenge, lakini wanaopokea vizuri mziki wangu watu wa Street Talk.
Ah, wow. So nice. Serious, nimependa. Mpaka kufikia hapa mpenzi mtazamaji wa Art and Talent Show, na imani umeweza kusikia mengi sana kutoka kwa Sajo Mabuznes na ameweza kukuelezea mengi, na tukiangalia muda wetu unazidi kututupa. Ah, kumbe sijavaa saa. Muda unazidi kututupa mkono. Yeah, so kabla sijamaliza na kufunga kipindi hiki, kwa kweli nilikuwa nataka niweze kumpa fursa hii Sajo aweze kuzungumza neno lolote lile kwa watazamaji na watu ambao wanaofuatilia mziki wetu huu hapa nchini Tanzania. Karibu sana Sajo Mabuznes.
Ya, asante. Ningependa kuwashukuru wadau wote ambao wameangalia kipindi hiki, wasiache tena kuangalia na vipindi vinginevyo. Mimi naitwa Sajo Mabuznes, kama ambavyo nimejitambulisha. Waende kufuatilia kazi zangu pia, waende kufuatilia kazi zangu pia. Naamini hii sio kazi ya kwanza wala sio kazi ya mwisho, kwa hiyo itakuwa na kazi zingine nyingi. Kwa hiyo ningependa kuwashauri hivyo wadau wangu waende kunifuatilia kujua nafanya nini day after day. Kitu kingine napenda kuwashauri kwamba waende kutazama kipindi chetu, kujua hata wasanii wenzetu nini na nini. Kwa hiyo ina maana hichi kipindi ni kizuri kwa ajili yetu. Waende kutufuatilia pia.
Hayo ndo maneno kutoka kwa Sajo Business. Mimi sina usemi, mimi ni mtangazaji wako Consolata Florence, ambaye waga nakupa mambo ambayo yanajiri katika kipindi hiki cha Art and Talent Show kupitia chaneli hii pendwa kabisa ya Ting HD Michezo. Michezo ndiyo utamaduni wetu. So mpaka kufikia hapa tumefikia tamati katika kipindi hichi cha Art and Talent Show. Tumeweza kufunga na hii segment yetu ya Star of the Day. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea katika chaneli hii yako pendwa kabisa. Bye bye.